Miongoni mwa miradi mikubwa ambayo tumeipata katika mkoa wetu ya kimkakati, ukiacha hiyo bilioni 81.3 ambayo naisema, ni shilingi za Kitanzania bilioni 3 ambazo ziliingia mwanzoni mwa mwaka jana mkoani kwetu, na leo hii tuko hapa tukisherehekea bilioni 3 yetu hii tuliyopatiwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan hapa Manyara, wilaya Babati, Babati mji. Lakini kwa neema zake Mwenyezi Mungu, baraza la madiwani likasema shule hii tutaijenga katika kata hii ya Maisaka, kijiji cha Kiongozi. Sasa sisi kama mkoa wa Manyara, viongozi wote na wananchi wote, tumetambulika kwamba tulifanya kazi kubwa hapa, na kwa kupitia hili, Mheshimiwa Mwenyekiti na ndugu wananchi pamoja na viongozi, naomba niwaambie kwamba Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ameridhika na kazi kubwa ambayo tumeifanya hapa, na ametupatia fedha nyingine tena juzi bilioni 4.1. Hii ni shule maalumu ya wasichana. Amesema na watoto wetu wa kiume pia tusiwaache pembeni. Manyara mmejenga vizuri na wapa pesa nyingine tena zaidi ya pesa hii. Kwa hiyo ujenzi huu wa shule ya wavulana utakuwa umeongezeka na baadhi ya majengo mengine yatakuwa yameongezeka. Bilioni 4.1 tumepokea kutoka kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Wananchi wa Manyara tunatakaje kingine? Kwa hiyo kumbe tumejua kabisa. Na saa zingine kumbe watu wanasema mwenye nacho ndio anaongezewa, hawakosei. Amesema mmejenga shule vizuri, sitaki kujiuliza. Manyara bilioni 4.1, kamata hiyo hapo, nitoleeni shule ya wavulana niione. Ehe, DJ sasa kaja. Kwa kuwa mimi ndiye msimamizi mkuu wa shughuli za serikali katika mkoa huu, ninamhakikishia Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, kama palikuwa hata pana makosa madogo madogo kwenye ujenzi huu hapa, huko tunakwenda kulivurumisha la kisasa. Huko kazi haitokuwa ya kitoto. Kwa hiyo Babati DC, hodi! Ujenzi unakuja, mkae mkao wa tayari. Ukisikia mguu pande mbele nyeuka, wa mbele nyuma, wa nyuma mbele. Tunakwenda kujenga nyumba ya kisasa kule. Watoto wetu wa kiume wakae na wenyewe pia wasome shule maalumu ya mkoa wetu wa Manyara ya wavulana.